Mume wangu, unawasha sigara wakati kuna wageni? Wewe usikii harufu?
Ngoja nizime hapa.
Zima bwana.
Bwana, bila msikilizane.
Mtihani?
Mkawaida tu. Okay, tuendelee.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Huyu ni mke wangu.
Sawa.
Yule pale dada yangu. Ndio shangazi yake na mchumba wenu. Huyu ni mdogo wake, mchumba wenu.
Okay.
Karibuni sana. Pia na nyie mbili mjitambulishe.
Asante. Sawa, mzee mwenzangu, wala hilo halina shida.
Sawa.
Mimi unaniona naitwa Dugo.
Dogo.
Dugo.
Dugo.
Mzee Dugo.
Mzee Dugo, majina yenu bwana.
Majina ya kwetu huko mzee Dugo.
Jina langu naitwa Shafi.
Shafi Dugo.
Na huyu kijana ndio kijana wetu.
Sasa mume wangu sawa amejitambulisha.
Sawa.
Lakini mlengwa mwenyewe hatujajua, je, ni kweli?
Hamna kichwa haribika.
Tumuite.
Mwite.
Leo ndio amekuja kumchumbia dada.
Hebu njoo.
Zainabu mwanangu, tumekuita hapa, wageni umewaona hawa?
Yes. Yes.
Hawa wageni unawafahamu?
Ya, nawajua.
Vipi mhusika mkuu yuko wapi hapa, mlengo mkuu?
Mhusika ni huyu.
Huyu ndio mchumba wako.
Yeah.
Ni vizuri.
Huyu sio binti anangu kama jini huyu.
Hamna dogo, sio yeye.
Haya.
Sasa wageni, kwanza nashukuru sana kwa maamuzi mliyofanya. Mmekuwa vijana wema. Msikia Shafi? Ila sisi kimila zetu na utaratibu wetu, kabla ya mahali kuna mahitaji mengine yanahitajika. Na uzuri nimeshayataja. Nimeandika hapa, nimeonyesha hapa. Ni vyema niwasomee.
Ndio.
Ndio hivyo, wewe ndio safi, vizuri sana.
Mimi ndio mshenga.
Kwa hiyo nitawasomea mahitaji hayo yote, nitayaleta kabla ya mahali na mambo mengine yatafuata. Ndio hivyo mke wangu.
Ndio mume wangu.
Kuku mweupe wa babu, sambusa ya wifi, viatu vya mkulima, kiingilio cha jirani, shule ya mlinzi, blanketi ya kitufe, ushungi wa kusekwa, eleni za mjomba, soksi za mjukuu, chainizi za majirani, ugoro wa dada, kilemba cha babu, sisimizi sharobaro, panzi kilema, jogoo sharobaro, uwanja wa shangazi, kondoo bikira, redio ya babu, chupi ya mdogo wake, dagaa wa Mbeya, baisikeli ya kilema, pilipili zangu, kichwa cha mbuzi cha watoto, miwani ya wifi, magazeti ya babu, nyoka comedy, chungu cheusi, ng'ombe wa kijani.
Sasa ndugu yangu, naomba ishia hapo, naomba nikajadili kidogo na kijana wangu hapo nje.
Kuna sijamalizia.
Basi sawa.
Malizia, kuna vitu vingine bado vipo.
Basi sawa, malizia. Haina shida.
Uwanja wa shangazi, kondoo bikira, redio ya babu, chupi ya mdogo wake, dagaa wa Mbeya, maharage ya Mbeya, baisikeli ya kilema, pilipili zangu, sambusa ya wifi. Kwa hiyo mshenga bado ndo naendelea kutaja hivi vitu,
Samahani. Samahani. Ninaomba nikazungumze na kijana wangu kidogo. Tutarudi.
tarudi.
Tutarudi.
Lakini si ningemalizia kwanza.
Hiyo.
Lakini mkulima itakuwa angemalizia ili mkajua kinachoendelea ni nini, unaona?
Hivyo ndo vitu vya kishika uchumba.
Wewe nitoke na kijana wangu tuende tukajadili.
Naenda kujadili.
Tunaenda kujadiliana kidogo.
Sawa.
Kijana, twende kijana wangu.
Lakini tunarudi.
Tunarudi, haina shida, tunarudi.
Mwai, bado sijamaliza, kuna vitu vingine bado vimebakia vitu vichache.
Sasa hivi tena. Haina shida. Hilo. Limeisha hilo. Shafi, mke umepata Shafi.
Sawa.
Vijana tu.
Ili kurudi kuna vingine bado namalizia malizia, vimebakia tu vichache kama 10 hivi. Sawa sawa.
Mume wangu, kama ni mkulima tu tumepata. Au mnasemaje? Wifi yangu unasemaje?
Kama ni mwanaume amepata.
Maana alivyojaza hivi.
Sasa mke wangu unajua hata mdogo wake mfundishe hivyo hivyo.
Huyu yuko vizuri.
Si unaweza kusema uko vizuri sasa hivi. Zidisha hivyo hivyo ili na yeye afanye kama dadake alivyofanya.
Lakini mume wangu, si unajua mwanetu ana matatizo.
Acha.
Haya. Angalia.
Huyu mwanamke sikiliza mimi, acha.
Halafu kingine kaangalia labda mbona wamechelewa?
Takusikia. Wanakuja. Huyu mkulima kwani umemuonaje? Kwanza mstaarabu mpole.
Namuona mzuri. Lakini mwenzangu nilikuwa naona kama vile hawaamini.
Mstaarabu hatari. Kapata mwanaume. Kapata na wewe omba Mungu.
Kwa Mungu na
Naomba mume wangu tu kawaangalie. Bado wanajadili tu.
Wachungulie hapo nje.
chungulie. Hebu ngoja nikaangalie kwanza.
Kawaangalie. Sasa.
Wale pale.
Wapi?
Wale naona unakimbia.
Mahali imeshindikana.